Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ni katika masahaba wakubwa wa mwanzo waliosilimu min almuhajirin, yeye ni katika as-sabiquna al-awwalun min almuhajirin, wale watu wa mwanzo waliotangulia katika muhajirin. Wakihesabiwa Waislamu walikuwa hawafiki 10, Abdullah ibn Mas'ud alikuwemo katika hao watu wa mwanzo kabisa radhiyallahu anhu, bali ni katika fuqaha us-sahaba, katika watu waliokuwa na ilmu nyingi waliosuhubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ana fadhaili nyingi, manaqib jamma, na hili wanalifahamu hata masahaba wenzake. Sasa katika habari ambazo zimetajwa na wanawachuoni, moja katika wanawachuoni hao ni al-Imamu Ad-Darimi rahimahullahu ta'ala, katika kitabu chake kinaitwa As-Sunan. Al-Imamu Ad-Darimi kwenye kitabu chake maarufu Sunan Ad-Darimi, lakini baadhi ya chapa zimechapisha pia inaitwa Musnad Ad-Darimi, ikiwa sawabu si musnad kwa ile istilahi ya watu wa hadithi, si musnad, ni sunan. Kwa hiyo al-Imam Ad-Darimi rahimahullahu ta'ala katika sunani yake, kadhalika al-Imam Abu Nu'aym Al-Asfahani rahimahullahu ta'ala katika Hilyatul Awliya wa Tabaqatul Asfiya, kadhalika al-Imam Bahshal katika tarikhi ya Wasit na wengineo, wametaja habari kutoka kwa Amr bin Yahya. Amr bin Yahya anasema sami'tu abi, nimemsikia baba yangu, yuhadithu an abihi, akisimulia kutoka kwa baba yake. Qal, baba yake amesema, kunna najlisu ala babi Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu qabla salati al-ghadah, tulikuwa tukikaa katika mlango wa Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu kabla ya salati al-fajr, tukikaa nyumbani kwake tusubiri. Fa idha kharaja mashaina ma'ahu ila al-masjid, fa idha kharaja, akitoka, mashaina ma'ahu ila al-masjid, tunakwenda naye mpaka msikitini, wanafunzi wake hao. Fajaana Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu faqala, anasema akatujilia sisi Abu Musa al-Ash'ari, yani jina lake ni Abdullah ibn Qais radiyallahu anhu. Faqala, akasema, akauliza, akharaja ilaykum Abu Abdurrahman ba'du, amewatokea ametoka kwenu Abdullah Abu Abdurrahman, ametoka Abu Abdurrahman, anamkusudia Abdullah bin Mas'ud, kunia yake anaitwa Abu Abdurrahman. Qulna la, tukamwambia bado, hapana, hajatoka. Fajalasa ma'ana hatta kharaj, akakaa pamoja na sisi mpaka akatoka. Ihtiraman lahu. Falamma kharaja qumna ilayhi jami'an, alipotoka tukasimama kumwendea yeye sote. Faqala lahu Abu Musa ya Aba Abdirrahman inni ra'aytu fil masjid anifan amran ankartuhu, akasema Abu Abdirrahman, hakika mimi nimeona msikitini hivi sasa jambo ambalo nimeliona kuwa ni munkar, au jambo nimelistaajabu. Ankartuhu, nimeona jambo la ajabu kwangu, ni geni hili. Walam ara walhamdulillahi illa khaira, na sikuona mimi alhamdulillah isipokuwa ni khairi. Khairi. Walam ara walhamdulillahi illa khaira, na sikuona walhamdulillah isipokuwa khairi. Qala fama hu, akasema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, ni jambo gani hilo? Faqala in ishta fasatarahu, akasema ukiishi utaliona.
Qala ra'aytu fil masjidi qauman hilaqan julusan yantadhiruna as-salah, asema nimeona msikitini watu hali ya kuwa katika vikundi ni wenye kukaa, au hali ya kuwa ni wenye kukaa katika vikundi wanangojea sala. Fi kulli halqatin rajulun, katika kila halqa moja, duara moja, yani umekaa duara duara, ndio maana halaqa, hilaqan vile viduara duara, na kila duara moja, fi kulli halqatin rajulun, na kuna katika kila duara moja mtu. Wa fi aidihim hasa, na katika mikono yao kuna mawe, kuna vichangarawa au vijiwe vile. Fayaqul, yule mtu anasema kuambia wenzake, kabbiru mia, semeni Allahu akbar mara 100. Fayukabbiruna 100, na wao wanasema Allahu akbar, Allahu akbar mara 100. Fayaqulu hallilu 100, anasema tena semeni la ilaha illa Allah mara 100. Fayuhalliluna 100, na wanasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah mara 100. Wayaqulu sabbihu 100, na anasema semeni subhanallah mara 100. Fayusabbihuna 100, na wao wanasema subhanallah subhanallah mara 100. Qala famadha qulta lahum, akasema Ibn Mas'ud kumuuliza Abu Musa, uliwaambia nini wao? Qala ma qultu lahum shay'an intidhara ra'yik au intidhara amrik, akasema sikuwaambia wao kitu chochote kwa ajili ya kusubiri rai yako. Pana shaki ya rawi, shakku rawi, rawi mpokezi ametia shaka, alisema rai yako au amri yako, kwa ajili ya kusubiri amri yako au kusubiri rai yako, moja katika hivyo. Qala afala amartahum an ya'uddu sayyi'atihim, akasema Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kwa nini ukuwaamrisha wao wahesabu maovu yao? Singewaambia wahesabu maovu yao. Wadhaminta lahum alla yadhi'a min hasanatihim, na ukawadhamini wao kutokupotea mema yao. Ningewaambia badala ya kufanya huu uzushi, kaeni muhesabu maovu yenu. Qal thumma madha wa madayna ma'ahu, anasema kisha akaenda Ibn Mas'ud na sisi tukaenda pamoja naye, hatta ata halqatan min tilka alhilaq, mpaka akaifikia halaka moja miongoni mwa zile halaka nyingi. Fawaqafa alaihim, akawasimamia. Faqala, akasema ma hadha alladhi arakum tasna'un, ni jambo gani hili ambalo ninawaona mnalifanya ninyi? Ma hadha alladhi arakum tasna'un, ni jambo gani hili ambalo ninawaona nyinyi mnalifanya? Qalu ya aba Abdurrahman Hasan na'uddu bihi at-takbira wat-tahlila wat-tasbiha, wakasema haya ni mawe tunahesabia kwa mawe haya takbir na tahlil na tasbih. Qala fa'uddu sayi'atikum, akasema hisabuni maovu yenu. Fa ana dhaminun alla yadhi'a min hasanatikum shay'un, na mimi ni mwenye kuwadhamini nyinyi kutopotea katika mema yenu kitu chochote. Waihakum, na wahurumieni nyinyi, sababu waih ni kalima ya tarahum na wail ni kalima ya inayoletwa ya kukemea. Ole wako, maangamivu ni yako. Waihakum pia inatumika kwa kukemea, lakini maana yake na kuhurumieni nyinyi. Ya ummata Muhammadin ma asra'a halakatakum, enyi umma wa Muhammad, si haraka iliyoje hii kuangamia kwenu. Naangamia mara moja hii. Enyi umma wa Muhammad, mwaingia kwenye maangamivu kwa haraka namna hii. Haulai sahabatu nabiyikum sallallahu alayhi wasallam mutawafirun, Hawa hapa masahaba wa mtume wenu sallallahu alaihi wasallam bado wapo wenye kupatikana kwa wingi, sahaba mtume wapo. Kwa hiyo mkitaka kupata uongofu na mwongozo katika mambo ya ibada, si muangalie hawa, na hiyo ndio sawa. Kwa hiyo hawa wapo. Wa hadhihi thiyabuhu lam tabla, na hizi hapa nguo zake hazijachakaa. Wa aniyatuhu lam tuksar, na vyombo vyake havijavunjwa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki karibu tu, hata zile nguo alizokuwa akizivaa bado hazijachakaa, vyombo alivyokuwa akivitumia bado havijavunjika. Masahaba wengi bado wapo. Ninyi mfanya mambo haya. Walladhi nafsi fi yadihi, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko katika mkono wake, innakum la'ala millatin hiya ahda min millati Muhammadin, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko katika mkono wake, hakika nyinyi mtakuwa katika mila ambayo ni ya uongofu zaidi kuliko mila ya Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nyinyi mtakuwa mmeongoka sana, mmewashinda watu waliokuwa katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, mmemshinda Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Au muftatihu babi dhalala, au nyinyi ni wenye kuufungua mlango wa upotevu. Au muftatihuna, itakuwa hivyo asili yake, lakini kwa sababu ya idhafa ikaja au muftatihu, au ni wenye kufungua babi dhalalatin, mlango wa upotevu. Tukubaliane, nyinyi mtakuwa mko katika uongofu au nyinyi mtakuwa mmeingia katika upotevu kwa kufungua mlango huo. Kwa nini awaambie hivi? Haya, ngoja twende. Qalu, wakasema, ya wallahi ya Aba Abdirrahman, tunaapa kwa Allah ewe Abu Abdirrahman, ma aradna illa alkhair, hatukukusudia sisi isipokuwa khairi. Ma aradna illa alkhair, hatukukusudia isipokuwa khairi. Huu mkusanyiko wetu uliouona hapa ni mkusanyiko wa khairi, hatukukusudia ila khairi. Qala wa kam min muridin lilkhairi lan yusibah, akasema wangapi wanaikusudia khairi lakini katu hawataipata. Wa kam min muridin lilkhairi lan yusibahu, katu hawataipata. Wamekusudia khairi lakini hawakuiendea milango ya khairi, wameiendea khairi vile wanavyotaka wao, hawakutaka kumtazama Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaelekeza vipi. Thumma tawalla anhu, kisha akaondoka, akawaondokea wale. Katika Hilya na vitabu vingine wanaeleza kwamba kisha akaamrisha watolewe msikitini, wakatolewa. Amr bin Salama anayesimulia habari hii anasema, raaina ammata ulaika alhilaq, raaina ammata ulaika alhilaq, tukawaona wengi au wote waliokuwa katika vile vikundi vya duara, yuta'inunana yawma nahrawan ma'a alkhawarij, wanatupiga sisi kwa mikuki na mishale na mapanga siku ile ya Naharawani pamoja na makhawarij, kwa maana wamekuwa watu wa bid'a, hasa bid'a ya khuruj. Wale walioambiwa yamrukuna min ad-din muruqa sahmi min ar-ramiya, lakini walianza jambo lao kidogo kidogo mpaka wakafikia hadi hii. Sasa habari kama hizi tunapozisoma, na habari hii ni sahihi kwa sanadi zake, wamesahihisha ahlul hadith, ni khabar thabitun, haina shaka juu ya kuthibiti kwake kwamba haya yametokea kutokana na wingi wa njia zake. Sasa kuna mambo ya kujiuliza. Jambo la kwanza la kujiuliza ambalo ni jambo kubwa, kwa nini Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu Aliwakataza hawa watu waliokaa msikitini vikundi vikundi wakifanya adhkari, wakileta nyiradi kwa kutumia mawe. Kwa nini? Je, walilokuwa wanalolifanya ni jambo baya? Kwa maana ni jambo la haramu? Kwa sababu watu wakukusanyika katika hadhara zao wakaambiana, je, haya tunayofanya lipi la haramu, lipi baya? Hapa sisi tusoma Qur'an, kisha tusoma dua tawassul, kisha tusoma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo imeandikwa katika vitabu kama vitabu vya Al-Barzanji, Maulid Sharaf al-Anam, sio kadhalika, au sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia Simtu Durar ya Al-Hibshi na mingineyo. Tutataja sira yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa ba'du fa aqulu huwa sayyiduna Muhammad ibn Abdullah ibn Abd al-Muttalib wasmuhu Shayba humidat khisaluhu saniya. Alafu wengine wasema sallallahu alayhi au allahumma salli wa sallim alayhi. Sasa tumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa wingi, yatajwa sira yake na mwenendo wake, alikuwa hivi, alikuwa hivi, ha? Asifiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam tangu huko mwanzo mpaka amezaliwa, mpaka iko tumboni, mpaka azaliwa, mpaka afa. Tutaja sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha tumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini pia twatoa waadhi, ha? Bali watu wengi wamesilimu, watu wengi wamesilimu kwa sababu ya jambo mikusanyiko kama hii. Pamoja na kwamba hizi harakati za kusilimisha sasa hivi hatuzioni kupitia hayo maulid, hatuelewi ni kwa sababu gani. Kwa hiyo alhasil, siko kutaka kuyazungumzia hayo, lakini natoa mfano. Kwa hiyo kuna mambo kama haya, kuna waadhi, kuna ikramu pale yapatikana, watu walishana chakula, lakini pia kuna kujuana, watu wametoka mbali, wamekuja pale, wamekusanyika, wanatembeleana Waislamu, wanajuana hali zao, watu wanakuwa na furaha na bashasha, hasa pale yanapokuwa yanasoma mashairi ya kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wote wanafurahi, wanamsifu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na Mtume kasifiwa bwana. Masahaba wamemsifu, Abbasi amemsifu, Ka'b bin Zuhair bin Abi Sulma amemsifu, Ka'b bin Zuhair bin Abi Sulma, inna rasulallahi la nurun yustada'u bihi muhannadun min suyufillahi maslul. Na wengine wengi katika masahaba walimsifu, sisi tutamsifu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lipi baya tuambieni? Sasa tunapokwenda kwa logic hiyo hiyo pia katika kisa hiki, hawa watu wamekaa msikitini tena kabla ya salati al-ghadat, salati al-fajr, ina maana katika usiku, ha? Wamekaa katika usiku wana umdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza swala la dhikri peke yake limeamrishwa, ya ayyuhalladhina amanu udhkuru Allaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Na zimekuja ayati nyingi, wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat, zikiwasifia. Kadhalika innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Anapotajwa Allah na hawa na wengine walikuwa wakiambiana taal nu'min saa, njoo tuamini japokuwa saa kitambo kidogo tukae sasa. Wanakumbushana mambo ya akhira, wanataja, wanamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Bali imepewa tahdhiri na waidi mkali kwa watu wanaokaa katika majalis na wasimdhukuru Allah na wasimswalie Mtume swalla sallam. Mtume swalla sallam anasema ma jalasa qaumun majlisa lam yadhkuru Allah thumma lam yadhkuru Allah wa lam yusallu ala nabiyihim illa kana lahum tira yawm al-qiyamah. Hawatakaa watu katika kikao chochote kisha kwenye kikao hicho wasimtaji Allah wala wasimswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa watakuwa wana wao kasoro siku ya Kiyama.
Utakwenda kujuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nini wamekaa kikao hiki. Sasa hawa wamekaa kwenye kikao tena msikitini, wanamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala bitasbih, bitakbiri watahlili watasbih. Allahu akbar, la ilaha illa Allah, subhanallah. Hayo yote yameamrishwa. Kwa nini Abdullah ibn Mas'ud awakemee, awaambie waihakum ya ummata Muhammadin ma asra'a halakatakum, ninawahurumieni nyinyi umma wa Muhammad, si haraka iliyoje hiyo ya kuangamia kwenu. Wameangamizwa na nini? Tena watu wanamdhihirishia nia zao hasa, wamwambia ya Aba Abdurrahman, wallahi ya Aba Abdurrahman ma aradna illa alkhair, wa apa kwa Allah ya Aba Abdurrahman, sisi hatukukusudia ila khairi. Watu washakwambia bwana, sisi hatukusudia khairi, wewe bado waambia kwamba mmeangamia, kwamba antum ala millatin hiya ahda min millati Muhammadin au muftatihu babi dhalala, nyinyi mtakuwa mko katika mila na utaratibu uliokuwa na uongofu zaidi kuliko utaratibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au nyinyi mtakuwa mmeufungua mlango wa upotevu, ni wenye kuufungua mlango wa upotevu. Moja mambo mawili, haiwezekani yoyote akawa yeye yuko katika millatun hiya ahda min millati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haiwezekani katika umma huu wala katika umma zilizotangulia. Haiwezekani kuwa mtu katika ulimwengu huu atakuwa katika mfumo na utaratibu na mila iliyo bora zaidi kuliko ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa moja mambo mawili, hakuna la tatu. Ima wao wamemzidi Mtume sallallahu alaihi wasallam au wao wameufungua mlango wa upotevu. Kwa nini waambiwe wamefungua mlango wa upotevu watu wanaofanya amali kama hizi? Tena wao hawakukaa kuziimba adhikari wala hawakukaa na ngoma wala firimbi, kwamba labda haya mangoma haya yameingizwa msikitini pengine labda la, au hizi firimbi la, au nyimbo za kuwaimba watu wengine, kwa sababu katika wao katika mambo yao zingine huimba nyimbo za kuwaimba watu wengine wakiwashambulia, za Kiarabu za Kiswahili. Hilo lipo, wanafanya namna hiyo, ambazo hazina alaka kabisa na kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hazina alaka kabisa. Sikwambii zile ambazo zimejaa utata na maneno ambayo hayako sawa. Hawa wanazungumza maneno ya sawa sawa kabisa. Kwa nini Abdullahi ibn Mas'udi awaone kuwa wanafungua mlango wa upotevu? Swali nyingine la kujiuliza, hivi tujalie kwamba ndio hivi sasa wao wameingia katika msikiti miongoni mwa misikiti hapa Tanzania au Kenya, umekwenda katika vituo miongoni mwa vituo vya masufi, maaqilu sufi, ahlu tariqa, iwe ni tariqa alawiya au shadhilia au na wengineo, umeingia pale ukawakuta wenyewe wanaleta nyiradi zao kwa sauti ya pamoja, wakiwa na mawe yao au na vitu vingine vyovyote vya kuhisabia, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, ima kwa kuimba au kwa kama hivyo. Lakini pia wao huimba ile la ilaha illa Allah yaimba kwa sauti kabisa. Sasa ukafika pale ukawaambia maneno haya haya aliyosema Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, waihakum ya ummata Muhammadin ma asra'a halakatakum, na kuhurumieni nyinyi umma wa Muhammad, si haraka iliyoje hiyo ya kuangamia kwenu, mara moja mshaingia kwenye kuangamia. Au kawaambia walladhi nafsi biyadihi a antum ala millatin hiya ahda min millati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam au muftatihu babi dhalala, nyinyi mtakuwa katika mila na utaratibu na mfumo uliokuwa bora zaidi. Utaratibu huo ni bora zaidi kumshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kushinda utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au nyinyi mtakuwa katika mmekuwa mmefungua au ni wenye kuufungua mlango wa upotevu.
Kwa maana wewe wawapinga, alafu mwisho wataka kutoa amri kwamba watolewe msikitini kama alivyofanya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu warda. Tujalie unayo mamlaka hayo na wao hawawezi kufanya kitu, lakini watakuchukuliaje? Je, umefanya alilofanya sahaba, kwa hiyo umefuata athari yake, au wewe ni mtu mpya, wewe wahabi? Bila shaka kitu cha kwanza kitakachokupata wewe ni wasfu wa alwahabia, kwamba wewe ni muwahabi. Yoyote awaye atakayekuja akizuia jambo hili akasema maneno haya, hata huyu Abdullah ibn Mas'ud pia aweza kuambiwa wewe ni wahabi. Sasa kama huyu, kama itakuwa si wahabi, atakuwa nani? Au akisema Ibn Mas'udi sawa, ukisema wewe tu ukianukuu maneno haya Ibn Abdullah ibn Mas'ud, basi wewe utakuwa wahabi. Kosa lako wewe itakuwa ni kuyanukuu yale maneno ya Abdullah ibn Mas'ud na kuwaambia wao, wewe utakuwa wahabi. Lakini kwa nini Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu aseme maneno haya kuwaambia watu? Kwa nini awapinge hawa? Je, Abdullah ibn Mas'ud akuziona aya tulizozitaja? Ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila, ni aya mbili katika sura Al-Ahzab. Akuziona aya hizi? Au hawa waliofanya hili jambo hawakuzijua hizi aya? Pengine Abdullah ibn Mas'ud alizisahau radhiallahu anhu, kawaambia nini bwana ya Aba Abdurrahman, watukataza bure sisi, na Allah subhanahu wa ta'ala asema kwenye kitabu chake, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Kwa nini tukataza sisi? Sisi tuna asli. Umesahau ya Aba Abdurrahman kwamba Allah tabaraka wa taala anasema waf'alul khair wa hadha khairun. Wakamkemea, wakampa aya hadithi, aya hadithi, au akamwambia sawa, lakini hili jambo hii ni bid'atun hasana, hii bid'a nzuri. Au wakatoa ushahidi, wakatoa hadithi, man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila akhir alhadith. Nusus ziko nyingi, hadith wala haraj, kama tunavyopewa sasa hivi. Kwa nini hawakutaja hizo nusus? Na kwa nini walimwacha Abdullah bin Mas'ud? Au walifanya hivyo taaduba? Pengine nasema wale walikaa kimya tu kwa sababu ya kuona kumheshimu tu, lakini wale wana adilla, sio? Watu wana dalili bwana, walimuheshimu tu kwa sababu ni sahaba. Waweza kusema hivyo? Kama ingekuwa mtu mwingine angepigwa au angetolewa dalili. La, al-amru laysa kadhalika. Kwa hiyo tukitazama maandiko haya na yako mengi, mfano maneno kama haya na mambo kama na wanawachuoni, ukitolea dalili kisa hiki katika kuyakataa mambo au kuweka mitindo katika jambo la ibada, mitindo ambayo hakuifunza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu al-aslu fil ibadati al-man'u illa bin-nass, asili katika ibada ni kukataliwa, kuzuiwa, isipokuwa kwa nas. Hiyo ndio asli. Unapoleta ibada yoyote, ipe jina, ambie sisi wenyewe tumekaa tu, huu mkusanyiko, kwani kukusanyika? Ukasema kwani kukusanyika ni ibada? Mambo ya kukusanyika sio ibada. Sasa sisi tumekaa katika jambo la ada, kama vile wanavyokusanyika wavuvi wenyewe, wameamua kukusanyika siku moja, wakaamua waletea futari. Dhambi sio? Na watu wanasema maneno kama haya. Kwa hiyo lile jambo la ibada wataka walikwepeshe, waseme kwamba sisi tumekusanyika katika ada, hatukusanyika katika ibada, ili isiwaingie hadithi man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu au ma laysa fihi. Imekuja ma laysa minhu muttafaqun alayhi, na ma laysa fihi ni lafdhi la Bukhari rahimahullahu ta'ala. Ma laysa fihi fahuwa raddun.
Sasa wataka kuikwepa hii, walete namna wapite njia nyingine kwamba sisi tumekusanyika tu kama vile tunavyokusanyika katika mambo mengine. Kwa hiyo sisi tumekusanyika, wakati tulipokuwa tumekusanyika tukaamua kumdhukuru Allah, au sisi tumekusanyika tu, wakati tulipokusanyika tukaamua tumswalie Mtume swalla salam. Kuna ubaya? Unaona kichaka unachojifitia. Bibatni athara ghilun dunahu